Sana kwenda kumchukua kung'oa beki kisiki katika timu ya Mamelodi. Umeona, sio jambo dogo ndugu yangu. Yaani ndio mara ya kwanza kwa Tanzania kusajili mchezaji anayefikia bilioni 1. Hakuna klabu yoyote, hata sisi huko Simba hatujawahi kusajili mchezaji ambaye anayefikia bilioni 1. Siku zote huwa tunauza sisi tu. Yaani sisi mchezaji huwa tunanunua milioni 200, milioni 60, lakini kwenye kuuza utasikia huyu bilioni 1. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Simba Sports Club wanatoa mfukoni bilioni 1.5 kwenda kuchukua beki kutoka Mamelodi. Mamelodi wenyewe wameshangaa, lakini kilichomvutia sana yule beki ni vitu viwili tu: mpango wa Fadlu Davids, lakini pia mpango wa Simba Sports Club. Ameulizia wachezaji wengi bana, pale ni sehemu salama, akamwambia ile ni njia panda ya Ulaya, wewe hapo huwezi kuona njia panda ya Ulaya.
Simba hivi sasa ni njia panda Ulaya.
Kama unataka kwenda Ulaya nenda pale, hapa utazeka kuto kwenda Ulaya. Kwa hiyo beki amekuja, ameripoti mapema na ameungana na wenzake na baadhi ya wachezaji kina Ateba tumeona, kina Jean Charles Ahoua tumewaona. Kwa hiyo
Lakini Uchebe, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans watani zenu hao wanakuambia mmeenda kuchukua pancha. Mchezaji anaandamwa sana na majeraha.
ni kweli kama anavyosema, kama mchezaji anaandamwa na majeraha kwa sababu ni mpiganaji. Mchezaji siku zote yuko katika hatari. Unajua mchezo wa mpira muda mwingine unaweza kuumia pasi na matarajio, lakini pia ni mchezaji ambaye vipimo Simba, uongozi wamempima na wamemuona yuko vizuri. Unajua unaweza ukawa unapata pancha kutokana na matibabu yako hayako vizuri, lakini mimi naamini kule Misri walipokwenda kuna hospitali bora, atapimwa vizuri, na kama kuna majeraha ambayo ya mara kwa mara uongozi watamtibia na tutamuona katika pichi. Lakini haya ni mambo ambayo ya upinzani, umeelewa? Leo hii unasikia tumepewa mchezaji bure, wao wenyewe washawahi kupewa wachezaji bure, umeona? Kwa hiyo ni maneno tu ya wapinzani. Mimi naomba tu mashabiki wasikatike moyo, wasivunjike moyo. Yule mchezaji yuko fiti, uongozi wamempima na wako yuko fiti. Alikuwa alipata majeraha kipindi cha nyuma, lakini saizi afya yake iko vizuri. Tutarajie tu mpira mkubwa kwa yule beki. Yaani ukiangalia sifa za yule beki, nikianza kuzielezea hapa hatuwezi kumaliza. Simba hawana kawaida ya kwenda kuchukua mchezaji hususan nafasi ya nyuma akawa ni mbovu. Yaani angalia aliyeondoka Shemalan Fondo, angalia Wawa, angalia kina Kotei, wote ni wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana pale Simba Sports Club. Kwa hiyo management ya Simba hawezi kwenda kuchukua mchezaji nje ya nchi akaonekana ni mbovu. Lakini angalia katika nchi gani leo hii, mwangalie Hamza amecheza pale Sauzi katika vipindi viwili tu, lakini Hamza alipokuja hapa muangalie mpira wake anapocheza. Yaani ukimwangalia Hamza huwezi kuamini kama ni mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo kama Hamza yuko vile, je, huyu aliyekuja atakuwa zaidi ya Hamza? Kwa mimi niwaambie tu wapenzi wa Simba, tusiwe na jazba. Haya ni maneno tu ya mashabiki wa Yanga na viongozi wao ambao hawana tija. Umeelewa? Kuna watu mpaka wametaka kubadilisha majina waitwe Eliza Mpanzu. Kwa hiyo ni viongozi ambao hawana tija.